Mtagundua kwamba natumia notes zangu kwa yote ninayosema, kwa sababu sijiamini mzee mno. Sasa ninasahau hata mambo madogo madogo. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza nani yule kijana wako umemuona yupi? Huyu mwanetu anaitwaje vile? Asi nasema haya kwa sababu nimepata funzo kubwa kwa hotuba yangu niliyoitoa katika maziko ya ndugu yangu Mkapa. Nilianzia kwa viatu nikaishia kwa viatu, ilhali ya kuwapo ya kusemwa niliyasahau. Mheshimiwa Rais, naungana na Watanzania wenzangu katika kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe. Kwa kweli niliemewa kwa huzuni ilivyokubwa pale ulipotutangazia siku ile ulipotutangazia habari ya kifo cha mpenzi wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, rais wetu Mzee Magufuli. Uzee bado hajawa mzee, uzee ameupata kwa kuwa rais. Basi msistaajabu kumuita Mzee Magufuli. Usiku ule baada ya kupata habari ile sikupata usingizi, kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa wa viongozi na Rais Magufuli ni mojawapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya nawaza, ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakufa mzee tu, kijana hafi. Lakini habari hii ilinisitua sana sana. Mheshimiwa Rais na ndugu za waombolezaji wenzangu, leo ni siku nyingine ngumu sana Kwangu na kwa taifa la Watanzania, kwani ndiyo siku ya mwisho ya kuagana na kipenzi chetu hayati Dr. Magufuli. Hatutamuona tena katika uhai wetu, bali tutamuona kwa kuyaenzi mambo yale mazuri. Miongoni mwa mambo aliyotuachia, jambo la kwanza nalo ni kubwa, ni pale alipofanya kijana huyu alipoamua kutekeleza maagizo ya baba yetu wa taifa marehemu Mzee Nyerere. Kijana huyu amewaza na kuamua tuhamie Dodoma na kutekeleza jambo hilo kwa miaka miwili, jambo ambalo sisi wengine tulichukua miaka 40 bado hatujatekeleza. Amefanya jambo kubwa sana. Si hilo tu, ndugu yetu huyu amefanya mambo mengi sana yenye maslahi na Tanzania. Ametunazo kwa anavyosema Waswahili, mambo makubwa makubwa mazuri ya maana ameyatekeleza kwa niaba yake na kwa niaba ya wale ambao tuliajizika hatuwahi kuyatekeleza ya wenzetu katika nchi yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kipindi kifupi cha miaka 5 nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kwa namna alivyoliletea maendeleo ya haraka kweli kweli nchi yake ya Tanzania. Hayati Dr. John Magufuli ameweza kuunganisha nchi yetu kwa barabara za lami kwa muda mfupi wa miaka 5. Barabara za lami. Mwenyewe alikuwa hodari sana kwa statistics, angetuambia hapa, lakini barabara nyingi zimejengwa katika nchi hii kwa muda mfupi sana. Amestawisha uwekezaji na biashara nchini kwa kurahisisha mawasiliano. Hata masoko makubwa ya kisasa yameanza kuchipuka kama uyoga katika nchi yetu. Safari za ndege zimerudi katika nchi. Kisha si za London na Dubai tu au London na Dubai au na Mwanza, lakini ni madege yetu wenyewe ambayo yanakwenda kila mahala. Ndio maana hivi sasa tuko hapa. Mama Siti uko pale, ningemuuliza panaitwaje vile hapa? Chato. Badala yake ingawa kwanza kawapa ruhusa ya muda, rudini huko mlikowingwa, hamtaingwa tena, na serikali yenu tukufu inakujengieni, itakujengieni au takupeni mahali pema zaidi pa kufanya biashara zenu. Hilo ni jambo kubwa. Ni kweli bwana huyu anastahi na kuheshimu na kuhurumia wanyonge. Nani angepata tabu yote hiyo? Lakini amewainua. Amewainua. Wamachinga amewaondolea manyanyaso ya kuwingwa kama ndege watundu.